Na viongozi wa muungano wa Kenya Kwanza wamemshutumu Rais Uhuru Kenyatta kwa kushindwa kudhibiti utovu wa usalama unaokumba eneo la bonde la Kerio. Aidha, viongozi hao walimtaka rais kukoma kuingilia siasa iwapo anatarajia kuheshimiwa baada ya kustaafu. Viongozi hao wamezungumza wakati wa kampeni za kundi lao huko Eldoret. Mwanahabari wetu Gabriel Kudaka na maelezo zaidi.
Kinara wa Ford Kenya Moses Wetangula alijumuika na viongozi wengine wa muungano wa Kenya Kwanza katika ibada ya Jumapili katika kanisa Katoliki la St Mary's Osorongai, kaunti ya Uasin Gishu, na baadaye kuchukua fursa hiyo kuupigia debe muungano huo. Suala la ukosefu wa usalama katika bonde la Kerio likapewa kipaumbele.
And we want to urge the government that when there is this consistent and persistent, incessant insecurity in Elgeyo Marakwet, you must live to the billing that insecurity in Elgeyo Marakwet is insecurity everywhere in Kenya.
If you count the number of lives that we have lost in this conflict that is happening in the north of the Rift, it is more than even all the terror happenings that have happened in this country.
Ni aibu sana wamama na watoto kuuawa. Toa amri majeshi waende kule Marakwet wasimamishe insecurity na vita ambayo inaendelea kule.
You are not worth sitting in your seat as the president of Kenya if you cannot guarantee security to all your citizens.
Aidha, viongozi hao walimlaumu Rais Uhuru Kenyatta kwa kudorora kwa uchumi pamoja na kuongezeka kwa gharama ya maisha.
Tangu handshake, serikali imechukua mikopo kiholela mpaka wakati huu Wakenya hawajiwezi kwa sababu ya madeni.
Aidha, viongozi hao walimlaumu Rais Uhuru Kenyatta kwa kudorora kwa uchumi pamoja na kuongezeka kwa gharama ya maisha.
Sisi tunafuatilia hiyo mtindo, hatujatoka hapo. Tunajua ni miaka 10 ya Uhuru na miaka 10 ya William Samoei Macharia Ruto. Si tunasikizana hapo?
We are watching what you are doing and we will march you head on, kwa sababu tutalimana na nyinyi, na afadhali tuambie where we can see the mistakes. It is not that you will beat us in an election. All we are telling you is we need free and fair general election.
Gabriel Kudaka, NTV.